Rael Mwando atasoma magazeti punde hivi ya Tanzania alivyoandika kwa siku ya leo. Tutakuwa naye Rahel hapa punde tu. Tulikuwa kidogo angalau tunajaribu kuona haya mambo yanavyokwenda. Tanzania inawania nafasi ya tano ambayo hata Rahel ilimshangaza jana kwamba inawania nafasi ya tano, lakini ni nafasi yenye hela hiyo bwana, milioni 40 zinapatikana. Hii inaonekana jinsi gani ya Nile propaganda ilivyoandaliwa na ikulu ya Bait al-Ark pale Cairo inayoongozwa na Muhammad Husnu Mubarak katika kuona kwamba mto Nile linakuwa ndio gumzo la dunia na Afrika. Karibu sana katika magazeti.
Asante sana Marini, nimepata majadiliano hayo kidogo ya kuhusu michezo na Ahmed Salim. Basi
Punguza wasiwasi wa kuwania nafasi ya tano.
nimepunguza, nishapata ufafanuzi mzuri sana. Basi inshallah tutapata hizo hela, tutajenga michezo yetu.
Sasa.
Na mtazamaji, basi tupitie magazeti asubuhi ya leo. Nianze na gazeti la Habari moja kwa moja, ukurasa wake wa kwanza lenyewe limeandika Chadema kwenye kashfa ya maiti yadaiwa kulazimisha marehemu kuagwa uwanjani. Familia ya wafiwa yadai iliponzwa na umasikini. Mashehe walia Muislamu kuagwa kwa mapambio. Familia ya marehemu Ismail Omari aliyeuawa katika vurugu za kisiasa zilizotokea Januari 5 mwaka huu mkoani Arusha imedaiwa kushinikizwa na chama cha Chadema kumpeleka marehemu wao katika uwanja wa NMC kuagwa kinyume na maamrisho ya dini yao. Chadema kwenye kashfa ya maiti ndio habari hiyo, lakini kuna habari nyingine hapa. Magufuli aonya wakandarasi, polisi yasema risasi zilifyatuliwa kujihami kuhami kituo. Hili ni Habari Leo ukurasa wake wa kwanza kabisa. Mwananchi lenyewe limeandika polisi waua tena kwa risasi Mbeya. Polisi nchini wameendelea kutumia risasi za moto dhidi ya raia na hapo jana wanadai kuwaua watu wawili kwa kuwapiga risasi katika vurugu zilizotokea katika wilaya ya Mbarali huko mkoani Mbeya. Mauaji Arusha, kada wa CCM atoa ubani shilingi milioni 10. Msuya, sijui kwa nini tuilipe Dowans, asema uchaguzi wa 2010 ulitisha ngome za CCM. Kukiwa na waziri mkuu wa zamani Cleopa Msuya, hayo ni maoni yake, asema sijui kwa nini tuilipe Dowans. Hili ni Mwananchi. Tanzania Daima, sauti ya watu limeandika mauaji ya Arusha, Chadema yatesa polisi, wachakachua video kujitakasa kwa mauaji. Sabodo achanga milioni 10 za mazishi ya mashujaa. Vurugu mauaji mengine yatokea tena huko Mbeya. Dowans yatakiwa kurudi bungeni. Magufuli yatoa onyo, atangaza bomoa nchi nzima, kupisha barabara, kukumba wote waliojenga ndani ya eneo la barabara. Hili ni Tanzania Daima. Uhuru limeandika mazishi ya waliouawa Arusha mazito yaibuka. Baba adai Chadema ilishinikiza mwili kupelekwa uwanjani, asema familia ilikubali kuhofia vurugu za wafuasi wake. Mapadri Katoliki wawili wafa maji. Habari inasema mapadri wawili wa kanisa Katoliki wamekufa maji wakiogelea katika ufukwe wa bahari ya Hindi. Mapadri hao ni katibu wa ubalozi wa Vatican. Tuangalie kwa undani kidogo ubalozi wa Vatican. Mabalozi wa Vatican nchini, raia wa Ivory Coast na John Roxa, raia wa Ujerumani aliyekuwa mkuu wa nyumba ya shirika la wa Benedictine iliyoko Mivinjeni, Dar es Salaam. Mapadri Katoliki wawili wafa maji walikuwa wakiogelea ufukwe wa bahari ya Hindi. JK azindua ujenzi kituo cha mbolea. Hii ni ndivyo ilivyoandika gazeti la Uhuru kurasa wa kwanza. Mtanzania lenyewe kurasa wake wa kwanza limeandika polisi yakiri kuwa Chagonja. Hatua ya pili, askari walitumia risasi za baridi na mabomu ya vishindo, lakini wafuasi wao walikaidi na kuzidi kukaribia kituo cha polisi. Na hatua ya tatu, zilipigwa risasi juu za onyo na bado wakaendelea kusonga mbele, na katika mazingira hayo risasi za moto zilitumika kutumika. Haya, polisi yakiri kuwa ni ukurasa wa kwanza kabisa. Pumziko la milele, kukiwa na picha hapa ikimwonyesha kamishna polisi anayeshughulikia operesheni ya mafunzo Paul Chagonja akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mauaji yaliyotokea mjini Arusha hivi karibuni. Ni ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania. Na gazeti la Jambo Leo Leo limeandika ukurasa wake wa kwanza, Magufuli akata mzizi wa rushwa, uchaguzi meya Arusha hautarudiwa, asema Mkuchika, asema umefanyika kihalali kama walioshinda Chadema hai. Bunge AG wasema Chatanda ni mbunge diwani halali, wataka sheria katiba zifuatwe uchaguzi wa meya. Tendo ahoji siri iliyo nyuma ya vurugu za Chadema. Wasomi wadaiwa kuchochea vurugu. Wasomi wa vyuo vikuu nchini wamedaiwa kuwa ndio chanzo cha vurugu za kisiasa zilizoendelea hapa nchini. Madai hayo yametolewa na mkurugenzi wa Lino International Agency Hashim Lundenga wiki hii. Wasomi wadaiwa kuchochea vurugu. Dr. Slaa Ndesamburo vinara wa vurugu, polisi yasema haitakubali serikali ichezewe. Hili ni Jambo Leo. Majira limeandika Pengo, sikutarajia polisi kuua raia. Ni ukurasa wa kwanza kabisa. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amesema kitendo cha polisi waliopewa dhamana ya kulinda wananchi kuua watu wasio na hatia kinaashiria maafa makubwa kutokea nchini. Sitarajii polisi kuua raia. Magufuli asaini mikataba ya barabara, polisi waua tena wawili huko Mbarali. Mbeya wajitetea kwa mauaji ya Arusha. Hili ni Majira. Nipashe limeandika polisi hatutawajibika, wasema waliua wakijihami, wadai vurugu zilichochewa, Rombo wa mzika aliyeuawa, bei ya gesi ya paa. Takriban wiki mbili tu baada ya wananchi kuanza kupata maumivu ya kupanda kwa bei ya umeme kwa asilimia 14.5, hali imezidi kuwa mbaya baada ya nishati ya gesi nayo bei yake kupaa kwa kasi ya ajabu. Hali hii ambayo inaathiri maisha ya wananchi kwa kiwango kikubwa na pengine kurejesha kwenye matumizi ya mkaa na hivyo kuathiri mazingira kukata zaidi misitu, imeshuhudiwa jijini Dar es Salaam ambako nishati hiyo imeadimika. Haya, tutajadili kidogo na Marini baadaye. UVCCM kwa waka moto, hili ni Nipashe. Nigeukie michezo mtazamaji, nalo Bingwa hapa. Bingwa limeandika Yanga kujinoa Man U, Chelsea, Arsenal FC. Baada ya kichapo Papi Chakiri ngoma nzito, Simba Zesco dimbani hapo kesho, Arsenal ya chapwa. Fili alifagilia jeshi lake. Hapa kuna habari ya michezo ambayo inasema Yanga kujinoa Man U, Chelsea, Arsenal FC. Baada ya kichapo Papi Chakiri ngoma nzito, Simba Zesco dimbani kesho, Arsenal yachapwa. Fili alifagilia jeshi lake. Gaucho azaliwa upya Brazil. Basi hayo ni michezo tu ambayo imeandikwa katika Bingwa, lakini vile vile kazi ipo ukiwa na kocha huyu wa Ken Dalglish. Ronaldinho azaliwa upya Flamengo. Ni baadhi ya habari za michezo Bingwa hilo. Na katika magazeti mengine, Habari Leo limeandika Papic aliye na mabeki Yanga, lakini wachezaji Kongo wawaponda Stars, Ronaldinho apata mapokezi ya kufa mtu. Haya, Habari Leo. Mwananchi limeandika mechi za Zesco DRFA ya Itega TFF, wa Kongo Stars imejaa utoto mwingi, yaivaa Sudani kusaka mshindi wa tano leo. Mosha Mvanchunga, Simba Sports Club wajazwa. Haya, hii ni Mwananchi. Lakini Tanzania Daima limeandika utoto wadaiwa kuitawala Stars kujipoza kwa milioni 40 leo. Ile nafasi iliyokuwa naisema sema Marini sana hapa. Firi sasa chaji mpya. Ili ni Tanzania Daima, sauti ya watu. Uhuru limeandika Ronaldinho apokewa kifalme Brazil, dalali uchawi wangu ndio ulioibeba Simba, adai asiposhirikishwa haitashinda. Papic awaponda wachezaji wake, wachezaji walamba milioni 15. Ni Uhuru hilo. Mtanzania lenyewe limeandika Stars yalilia kutoka Misri, wachezaji DRC wawaponda. Kaseja achekelea ushindi wa KO. Zesco kuzipima Simba na Yanga ushindi. Ukiwa na picha hapa, mechi imechezwa Mapinduzi, bado naona watu wanashabikia. Baadhi ya wachezaji wa Simba wakishangilia ushindi dhidi ya timu ya Yanga wakati wa fainali za Kombe la Mapinduzi Zanzibar iliyochezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar. Picha ya wekundu wa Msimbazi hapa. Jambo Leo limeandika wachezaji Simba wapewa milioni 15. Kaseja achekelea kuinyuka TKO TFF. Misri yaiporomosha Tanzania ubora FIFA.
Hili ni Jambo Leo. Majira limeandika Simba Yanga zapigwa marufuku Zanzibar, Stars yalilia kutoka Mrisi leo. Hili ni Majira. Nimalize na Nipashe michezo. Wachezaji Simba wajazwa mamilioni. Alfreji Tamim arejeshwa tena madarakani ZFA baada ya uchaguzi kuahirishwa, hatimaye basi amerudi. Papi Chalia na mabeki Yanga. Hii ni michezo tu. Marini, nimepitia habari mbalimbali katika kurasa za mbele za magazeti haya, nikapitia na michezo tukawa
Naona ulikuwa na wasiwasi na neno mrisi, sio? Kama limekupa ukakasi fulani. Ndio lugha inasonga mbele sana tunasema, kwa sababu hili ni neno ambalo lilikuwa linatumika sana katika mchezo wa karata. Lakini sasa tumeona utanuzi wa lugha linakuja mpaka katika mantiki nzima ya uandishi wenyewe wa kiserufi kabisa. Sasa hata mkikuuliza Kiswahili kimesonga kweli, First Lady anaitwa nani? Mke wa rais yani. Ile neno first lady. Sasa kwa Kiswahili yule unamwita mgoli. Karibu katika taarifa ya habari inayosomwa na Rahel Alex Muhando.
Asante Marini.